Before ya kustop kwenye recap na Mando, nilizungumza kuhusu ngoma ya Harmonize ambayo aliitoa, ilikuwa inaitwa X.
Na nikasema ex wangu anaenjoy.
Siku ya kwanza niliposikiza X nikajua ngoma ni ya kawaida. Hii sio level ya Harmonize. But Harmonize alichofanya, ameona kabisa hapa aliteleza, na huenda alitaka kuona upepo wa mashabiki ukoje, akatuletea melody nyingine, sound nyingine inaitwa Furaha.
Kwa wengine nitajisumbua, furaha yangu ni wewe. Hata siku nikifa naomba unizike wewe, mimi na wewe.
Linapokuja swala la uandishi hapa, kuchora kwenye wimbo, Harmonize next level bro. Yaani hiyo wala hahitaji tuanze kupepesa macho, kuzungusha, kusema fulani. Harmonize next level. Na we need that bro. Tunahitaji level, quality ile ya muziki. Yaani hiyo wala siwezi kupepesa macho kuizungumza. Ngoma ni kali. Yaani katika ngoma mimi nimeona kali zimetoka hizi wiki 3 ni Furaha ya Harmonize.
Kule nilipata raha ila nikagundua furaha yangu ni wewe. Kwa wengine nitajisumbua, furaha yangu ni wewe.
Quality yake, lyrics zake, melody, sound, everything is perfect bro. So we need that. Yani so tunahitaji quality. Kama tunataka Grammy, na ulisema unataka Grammy, tunahitaji tuzidishe kwenye Furaha, tuongeze quality, ubora. Still mimi naweza nikasema hata kwenye Furaha bado hujafika level, hujapeak level ya Harmonize. Kwa mtu ambaye anaona potential kubwa sana kwa msanii kama Harmonize, lazima tumwambie bado hujafika kwenye ubora ambao sisi tunakufahamu. Of course ulikutana na vitu vingi sana na album inakuja, but we need your level. Yani sisi tunahitaji form yako. Tunahitaji bro, Furaha ni ngoma kali mno. Melody yake kali, sound yake kali, beats lake kali, lyrics zake ni kali, deliver iko poa. Kila kitu kipo poa bro. Uwasilishaji wako uko vizuri. Maana yake ni kwamba quality umezingatia kwenye upande wa quality, hiyo haina doubt. Kama umezingatia kwenye level ya quality, mimi X niliongea kwenye uhalisia, ngoma ya kawaida, tunatakiwa kufanya nini? Tuongeze ubora. Na of course umeliona hiyo haraka sana, ukatuletea ngoma kali, at least kali ngoma. Na of course album yako inakuja, mimi sina doubt na wewe bro. Labda yeye amue kutuletea utoto wake, lakini msanii ambaye kakamilika kwenye swala la uandishi na ni msanii ambaye huwezi hajazingatia, yani yeye Harmonize hakagi na producer mmoja. Ndio maana Harmonize kwenye upande wa kimuziki anajaribu kugrow sana, kwa sababu yeye huwa stick na producer mmoja, anachanganya maproducer, leo Haba, leo nani, leo nani, leo Sikizi. Hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha unaendelea kuwa na ubora, kwa sababu unachanganya sound tofauti na ladha tofauti. So bro, mimi sina doubt bro. Big shout out sana. Na hiyo umetoa Furaha, Abby hajaimba. One of the best talented artists ni Abby Chams. Hajatia neno. Imagine, najua kuna collab inakuja ya Harmonize na Abby Chams. Vuta picha itakuwaje? Mimi ninategemea makubwa sana kwa Harmonize. Yaani hiyo wala siwezi kupinga. Wewe njoo tukana unavyotaka. Natarajia makubwa kwa Harmonize. Hiyo mimi siwezi kulikataa. Natarajia mambo makubwa sana kwa Harmonize kimuziki, kwa sababu tunamdai sana. Bado kuna vitu vingi sana vya atuprove, atuonyeshe ubora wake, bado vipo vingi. Tunakudai bro. Wala hiyo hatuwezi kukupinga na siwezi kuacha kukukumbusha my brother. Si tunakudai bro. Vitu vingine ubora wa kimuziki vihitaji kuzungumziwa sana. Mashabiki tu wakisikiliza wanaona ngoma ni kali. Havihitaji mpaka Elmando azungumze. Hahitaji si nani aje azungumze wala. Muziki mzuri unaongea bro. Furaha imezungumza. Wala hiyo haina doubt. Nimependa video yako kali. Video imezingatia ubora, iko simple, haina mambo mengi. Ni wewe na Abby Chams. Mmeenda kula, mmecheza, mmeweka ua lenu la Valentine, simple.
Kule nilipata raha ila nikagundua furaha yangu ni wewe. Kwa wengine nitajisumbua, furaha yangu ni wewe.
So ngoma mbili za Valentine ambazo mimi naondoka nazo mwaka 2025 ni Juma JUX na ngoma yake, Harmonize na ngoma yake. Ndio watu ambao wametoa ngoma kali za Valentine. Na huenda kwa sababu wako kwenye mahusiano serious na Jux kaoa.
Nitazunguka dunia nitangaze sifa zako, uzuri wako.
Na hii nilizungumza kwa Juma, lazima tutafute kuzingatia quality ya kimuziki, tuteke soko la kimataifa. Wewe sasa hivi ni mkubwa bro. Yaani na Juma sasa hivi ni mkubwa.
Yaani hiyo usianze kujidogosha tena. We ni mkubwa sana sasa hivi. Kama ni mkubwa, lazima uzingatie muziki level ya ukubwa wako. Utazingatiaje? Zingatia quality ya kimuziki bro. Lyrics zako, uandishi wako, melody yako, soko lako nalitaka lipi? Yaani ni vitu ambavyo huwezi kuviepuka.
Siwezi fanya siri, wanibebeshe gunia la zote zambi zako.
Mimi kwa upande wangu hatuna kitu ambacho tunamdai Juma JUX. Tunamdai nje ya mipaka ya Tanzania. Huko ndo tunakudai bro. Hapa hakuna tunachokudai. Lazima tuteke soko la Nigeria. Tutaliteka vipi? Tutaliteka kwa quality yako ya muziki. Kule umekubalika. Kama Nigeria umekubalika, kinachotakiwa ni quality ya kimuziki. Simple. Sisi tunalitaka soko la Nigeria kwa udi na uvumba bro. Tunalipata vipi? Juma JUX, wewe umepata tobo Nigeria ambalo umepata promo ya bure. Promo ya bure. Yaani wewe kule Nigeria ni star. Kama Nigeria ni star, sasa twende kifaida. Tuwe na faida, tunanufaika vipi wewe na ustar wako Nigeria? Lazima tupate sound ambayo inapenya pale Afrobeat. Itapenya vipi? Ndio hivi. Priscilla tumemuoa. Sasa tuteke soko la muziki Nigeria. Tunaliteka vipi bro? Akili hapa mtu wangu. Zingatia quality ya kimuziki kama hii ngoma uliyoitoa hii ya mwisho.
Nitazunguka dunia nitangaze sifa zako, uzuri wako.
Sasa ili tuweze kuliteka soko la Nigeria, wewe kule ni star sasa hivi. Yaani hiyo haina doubt. JUX Nigeria ni star. Mimi nimejaribu kufuatilia namna watu walivyomchambua JUX, sio Nigeria mpaka Uarabuni, namna JUX alivyochambuliwa harusi yake na Priscilla. Bro, Nigeria asilimia kubwa kwa sababu ya Priscilla jina lake, asilimia kubwa sasa wanamjua JUX Nigeria sana. Nimejaribu mimi nimfuatilia sana TikTok na mitandaoni Nigeria na blog za Nigeria zilivyoandika habari yako wewe na Priscilla. So you are superstar Nigeria bro. Wewe ni star mkubwa Nigeria. Je, kama ni star Nigeria, tutatumiaje hiyo fursa kuweza kufanya biashara ya kimuziki pale? Tanzania tunahitaji soko la Nigeria sana. Yaani sio kama wao wanavyotuhitaji sisi. Sisi tunawahitaji wao sana. Tutaendaje kuliteka soko la Nigeria kimuziki kama wewe umeshakuwa star vile? Tuzingatie kwenye quality ya kimuziki bro. Hiyo haina doubt bro. Kule wewe sasa hivi ni star kupitia Priscilla. You are superstar. Nigeria wewe ni star sasa hivi. Inawezekana wewe ndio kawa mtu ambaye utatufungulia milango soko la Nigeria. Inawezekana kama uta play smart, wewe utatufungulia milango soko la muziki Nigeria. Tunahitaji smartness yako bro. Kwa kutumia Priscilla vile vile, you are a superstar Nigeria bro. Mimi nimejaribu kufuatilia sana. So tunalihitaji soko la Nigeria. Tunalipata vipi Juma? Tunalipataje? Bro, ni wewe tu. Wewe tu kuwekeza kwenye quality ya kimuziki. Na najua kuna party zinaenda kufanyika Nigeria za wewe na Priscilla. So hiyo ni moja ya opportunity, golden chance. Hiyo ndio chance kubwa ambayo Juma bro, wewe ndio unaenda kuliteka soko la Nigeria. Yaani kwanza kule unakukubali kwa sababu Priscilla kule Nigeria anakubalika sana. Kama Priscilla anakubalika Nigeria, maanake Juma pia anakubalika Nigeria sasa hivi. So tufanye biashara bro. Tumia fursa, fanya biashara bro. Biashara ya kimuziki tuifanye Nigeria. Mimi najua Juma unaweza, una talent bro. You have a talent bro. Mimi sina doubt sana na wewe. So kazi ni kwako bro. Unaenda Nigeria, katuwakilishe, fungua soko la kimuziki wa Tanzania Nigeria. Yaani kwa Nigeria sasa hivi naweza nikasema Bongo Flava iko kwenye mikono yako. Ni kuamua tupeleke, akutuamua baba, utuamue tuzike. Mikono ni yako. Bongo Flava ni yako kwa Nigeria sasa hivi. Ni wewe kuamua tu.